Habari mwanafamilia wa Mbayu TV, ni kukaribishe katika YouTube channel yetu, mahali ambapo unayapata yote ya kimichezo, burudani na yale ya kisiasa. Na hivi sasa nipo na habari ambayo inatoka kunako Jamhuri ya Kenya ikieleza kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC nchini Kenya, Wafula Chebukati amefariki dunia. Kulingana na taarifa kutoka kwa familia yake, Chebukati alifariki dunia Alhamisi Februari 20 mwaka 2025 saa 11 jioni akiwa katika hospitali ya Nairobi ambako alikuwa akipokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Chebukati alikuwa amelazwa hospitalini kwa takriban wiki moja baada ya hali yake kuzorota alipokuwa akipokea matibabu nyumbani. Wakati wa uhai wake alitumika kama mwenyekiti wa IEBC kwa kipindi cha miaka 6, akisimamia chaguzi kuu mbili, ule wa mwaka 2017 ambapo rais wa zamani Uhuru Kenyatta alitangazwa mshindi dhidi ya Raila Odinga, na ule wa mwaka 2022 ambapo Rais William Ruto alitangazwa mshindi dhidi ya Raila Odinga pia. Chebukati alistaafu Januari mwaka 2023, miezi michache baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, na kifo cha Chebukati kimeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Baadhi wanamtakia pumziko la amani, huku wengine wakikumbuka changamoto zilizokumba uongozi wake katika IEBC kwenye vipindi mbalimbali vya uchaguzi ambao ulikuwa ukitokea katika taifa la Jamhuri ya Kenya. Mwaka 2023 Rais Ruto alidai kuwa kulikuwa na njama za kumuua Chebukati wakati wa mchakato wa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 mwezi Agosti, akielezea kuwa kulikuwa na hila za kumtisha na kumshawishi kubadilisha matokeo ya uchaguzi huo ambao ulimtangaza rais wa sasa wa Jamhuri ya Kenya William Ruto kuwa mshindi wa uchaguzi huo. Nasema pumziko la amani apewe kiongozi huyu ambaye amesimamia Tume Huru ya Uchaguzi ya Kenya na Mipaka, Wafula Chebukati, moja ya viongozi ambao walijizolea umaarufu mkubwa sana mwaka 2022 kutokana na uchaguzi wa Kenya kuwa na mvutano mkubwa kati ya rais wa sasa wa Kenya William Ruto na mgombea wa kipindi hicho Raila Odinga, yeye ambaye alikuwa ni kiongozi wa Azimio. Bwana, tunasema kama bado hauja subscribe YouTube channel ya Mbayu TV, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Lakini pia bado unayo fursa ya kutufuatilia pale katika akaunti yetu ya Instagram. Huko pia tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, tunakuelimisha na kukuburudisha wewe tu. Mimi ni David Edward.